Na msikilizaji wa Radio Free Africa, karibu katika Sitosahau, kipindi ambacho kama ilivyo ada kinakujia kila siku ya Jumapili saa 4 hadi saa 5 za asubuhi, kipindi ambacho kinakukutanisha na watu kadha wa kadha ambao wamekumbana na mikasa kadha wa kadha ambao kwa namna moja ama nyingine hawatasahau kwenye maisha yao. Na leo hii tunaye Lwanda Magere. Pengine atuambie hasa kwa nini alijiita Lwanda Magere.
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Lwanda Magere nilijiita kwa sababu ni kitabu ambacho tulikisoma sekondari, alafu pia ni novel niliyokuwa naipenda. Kwa hivyo niliamua kujiita Lwanda Magere ili kujibatiza lile jina la yule muhusika aliyekuwa kwenye ile novel. Yes, hiyo ndo sababu kubwa.
Hebu tuambie sasa historia yako ilikuwaje hadi hapa ambapo tunaongea leo hii.
Historia yangu kidogo ni ya kusikitisha. Kama wanadamu tunapitia changamoto pia za maisha magumu, lakini kwa sababu hiyo ndio nimeamua kuja leo hapa nami niwafunze vijana wenzangu, watu wengine pia ambao wanakuwa na tamaa za kutafuta mali kwa kipindi kifupi, lakini matokeo yake ni magumu. Kwa hiyo nikaamua nisimulie historia yangu hii ili kuwafungua hata wale ambao walikuwa na nia hiyo ya kwenda, kwa sababu vijana, ndugu mtangazaji, wanakuwa na akili ya kutafuta maisha. Wengi wanakuwa na akili za kwenda kwa waganga, wengi wanakuwa na akili za kutafuta mali kwa njia ambazo si halali. Kwa hivyo yale niliyoyapitia mimi sitaki pia watu wengine wayapitie, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha na kuambia kisa changu hiki.
Kisa chenyewe ni kipi hasa ambacho umepitia?
Labda nianze kwa kusema nilizaliwa Tarime mwaka 1986. Nimesoma pale Tarime shule mbili. Shule ya kwanza nilisoma Sabasaba kuanzia mwaka 97 mpaka mwaka 1999. Baada ya hapo nikiwa nimehamia shule moja inaitwa shule ya msingi Turwa, iko Tarime, ambapo sasa pale ndipo nilimaliza masomo yangu ya darasa la 7
Tarime Mara.
Tarime Mara, ndugu mtangazaji. Kwa hivyo baada ya kuwa nimemaliza shule ya msingi, kipindi nasoma shule ya msingi tulikuwa tunakaa maeneo yanaitwa Bomani. Kwa wakazi wa Tarime nafikiri wanapafahamu maeneo ya Bomani. Tumeishi kule Bomani, wazazi wangu mimi mamangu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ya ujenzi hapo Tarime, na babangu pia alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja, shirika moja ambalo kwa kipindi kile, kwa sababu bado nilikuwa mdogo, mwaka 2000 nilikuwa na miaka kama 14. Kwa hivyo kwa sababu kipindi hicho bado unasoma shule ya msingi, sikuweza kufahamu ni shirika gani, sikuwa na unani. Kwa hiyo nilikuwa najua tu ni baba anatoka kazini, anaenda kazini. Basi kwetu sisi tumezaliwa watoto wanne, watoto wa kike tuko wako wawili na watoto wa kiume pia tuko wawili. Dada yetu mkubwa ndo wa kwanza, mimi ni wa mwisho kabisa kwenye familia yetu. Baba mara nyingi ni mtu wa kusafiri sana. Kazi zake zinamfanya anasafiri sana, alikuwa ni mtu wa kusafiri, walikuwa anatoka toka sana. Mama yangu pia alikuwa ni mtu ambaye kutokana na zile shughuli za ujenzi za kampuni yao walikuwa wanaondoka sana kwenda mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya shughuli. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kukaa hata miezi mitatu, miezi miwili hajarudi nyumbani. Sasa
Na nyumbani wakati anatoka mamako na mzee na wakati akiwa anatoka nyinyi mlikuwa mkisalia na nani nyumbani?
nyumbani tulikuwa tunabaki watatu, mimi, dada yangu mkubwa pamoja na dada yangu ambaye nilikuwa namfuata mimi. Ndio tulikuwa tunasalia hao nyumbani. Kwa sababu wao tayari walikuwa washakuwa wakubwa, wamemaliza shule, mimi ndo nilikuwa naenda shule, wao wanabaki pale nyumbani. Kwa hivyo kuna siku moja baba yangu alikuwa ametoka, walikuwa wameenda kikazi mkoani Singida. Sasa walivyorudi kutoka Singida, alirudi na mdada mmoja wa kazi. Kwa mujibu wa maelezo yake, alisema ni mdada wa kazi. Yule dada alikuwa ni ana asili ya Mafkasti hawa, alikuwa ni kama Mwarabu. Yes, alikuwa anakaa kule Singida. Sasa baadaye alikuwa mshombe shombe, yes.
Wanasema mshombe shombe.
Sasa baadaye alipofika pale nyumbani, nakumbuka Mama hakuwepo, ila mama alivyokuwa amerudi ilileta shida kidogo, kwa sababu tena unavyojua kina mama, namna ule dada alivyokuwa mzuri, alimtuhumu baba kwamba anaweza kuwa ni hawala yake ambaye kamleta nyumbani, kwamba
Ambaye kamleta nyumbani kwa kigezo kwamba ni mdada wa kazi.
kwa kigezo kwamba ni mdada wa kazi. Kwa hivyo ilikuwa kuna vurumai pale, lakini kwa sababu sisi tulikuwa bado, nilikuwa bado mdogo, kwa hiyo sikutaka sana kuingilia, lakini nakumbuka namna ilivyokuwa, haikuwa ile hali haikuwa nzuri. Baadaye naona mama yale mambo alikaa tu, unaona akayaacha. Baadaye yule mdada akaanza kufanya kazi kama kawaida. Basi baba baada ya pale nakumbuka alihamishiwa Dar es Salaam kwenda kufanya kazi. Alivyoenda Dar es Salaam tukabaki na mama pale nyumbani. Hatimaye mama pia alikuwa anaenda kwenye shughuli zake, anatuacha pale mimi, huyo mdada wa kazi pamoja na dada zangu mimi. Yes. Sasa siku moja nakumbuka yule mdada alituita. Yule mdada alituambia kwamba mwezi huo huo alipokuwa ni muda kidogo ulipita, haukuwa mwezi huo lakini ni muda kidogo ulipita tangu ameletwa pale nyumbani.
Tangu ameletwa nyumbani.
Sasa baada ya kuwa tumemzoea, amekuwa kama dada yetu, tunaishi naye vizuri na nini. Siku moja yule dada alituambia kwamba kuna wageni wake watakuja kumtembelea. Na wageni wake watakapokuja kumtembelea, alitupa masharti ya hao wageni wake kufika hapo nyumbani. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa bado mdogo, nilikuwa najiuliza hao wageni wanaokuja hapa nyumbani kwa masharti ni wageni wa aina gani? Kwa sababu miaka yote baba yangu na mama yangu wako pale na wageni wanakuja, hawakuwahi kuja kwa masharti. Basi sikuchukulia sana kwa nani, sikuijali sana kwa sababu bado nilikuwa na akili ya utoto. Alituita yule dada, akatukalisha kikao pale ndani, akatupa hayo masharti yake huyo mdada wa kazi.
Huyu mdada wa kazi.
Kwa hivyo akatuambia kwamba masharti yenyewe nakumbuka yalikuwa manne. Sharti la kwanza akatuambia au wazazi wake au ndugu zake watakapofika. Baadaye ndo nilikuja kuelewa kwamba walikuwa ni wazazi wake kwa sababu walitamka wenyewe walipokuwa wamefika. Akasema watakapofika tufanye vitu vinne. Kabla ya kufika kwao tuwe tumefanya vitu vinne. Kitu cha kwanza, vyumba tunavyolala ikiwemo chake alichokuwa analala na ule dadangu nilikuwa namfuata mimi, inapaswa viwe visafi, asionekane hata sisimizi anatembea mle ndani. Viwe visafi vyote. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili akatuambia kwamba inapaswa sote tuwe tumevaa pajama. Pajama ni yale mavazi ambayo tulikuwa tunavaa tukitaka kulala, mavazi mepesi. Ehe. Sasa na akasema hayo mavazi yawe meupe. Basi hilo ni sharti la pili.
Sharti la pili,
Sharti la tatu alilotuambia akasema kwamba tuhakikishe tunapotaka kuoga ni lazima tuogee sabuni anayoitumia yeye. Hilo ni sharti la tatu, kwamba tunapotaka kuoga tuoge sabuni anayoitumia yeye. Ile sabuni nakumbuka ndugu mtangazaji, ilikuwa na harufu nzuri kali. Yes, ilikuwa ni sio Geisha. Kuna mtu aliye kuniuliza kama ni, lakini sio Geisha, ni sabuni fulani ambayo sielewi kwa sababu ilikuwa imeshamenywa kutoka kwenye maganda. Kwa hiyo ni sabuni tu ambayo sikuelewa ilikuwa inaitwaje.
yani kava lake la nje alishalitoa,
Yeah, kava lake la nje alishalitoa. Sasa ilikuwa ni sabuni nzuri, ina marashi mazuri, kwa hiyo tuitumie yeye hiyo anaoitumia yeye. Ilikuwa ni sharti la tatu. Na sharti la nne alikuwa amesema kwamba dada zangu watakapokuwa kwenye siku zao za mzunguko,
siku za hedhi,
siku za hedhi, siku hao wageni wake watakapokuja, kama miongoni mwa dada zangu akiwa na hiyo hali, ahakikishe hapatikani hapo nyumbani, vinginevyo angekufa, ahame.
yani ahame.
Sasa na ukitaka kuzingatia yale mazingira ya Tarime Bomani tulipokuwa tukikaa, ni maeneo fulani ambayo watu wa Tarime nafikiri wanaelewa, ni maeneo fulani ambayo yalikuwa ya matajiri. Matajiri walikuwa wanakaa sana kule. Sasa nilikuwa nawaza, nikasema sasa kwa mfano, sikumuuliza lakini nilikuwa nawaza tu ndani ya roho yangu kwamba dada atatoka usiku ataenda wapi? Sikupata jibu, lakini baadaye nikawaza nikasema labda ataenda kuna mama mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi na mama ambaye alikuwa kama ni keshia wa kampuni yao hiyo ya ujenzi. Alikuwa anaitwa Mama Bona, tulikuwa tunamuita Mama Bona. Mtoto wake alikuwa anaitwa Bona. Kwa hivyo tulikuwa tunamuita Mama Bona. Basi
Sasa huyu binti ama huyu mdada wa kazi na ninyi hapo ambao mlikuwa mkipewa masharti, nyinyi ambao ndio watoto wa mwenye nyumba, kiumri yeye aliwazidi ama kuna ambaye kati yenu alimzidi umri?
Kiumri mimi na huyu dada yangu nilikuwa namfuata, inaonekana alituzidi. Lakini kama sikumbuki kama, kwa sababu kimuonekano, kwa sababu ya ile sura yake anakuwa kama mzuri, alikuwa kama dada yangu wa kwanza anamzidi. Lakini sasa sikuwahi kujua yeye na dada yangu wa kwanza nani mkubwa. Yes, sikuwahi kuelewa.
Lakini ukiangalia kimwili hivi kama wanalingana.
Ya kimwili alikuwa analingana na dada yangu. Lakini sema sasa yeye kwa sababu ya alikuwa sio mnene, alikuwa ni mwembamba, ya kwa sababu ya rangi yake na nini, alikuwa dada yangu kidogo alikuwa na umbo. Ya yeye alikuwa kama ni mwembamba kidogo.
Akawapa masharti manne.
Akatupa masharti sasa manne. Sasa akawa ametuambia kwamba dada yangu akamwambia kwamba pajama zili, dada akamwambia kwa yeye kama dada alimwambia kwamba yeye kama yeye ana pajama, lakini pajama alionayo sio nyeupe anaoitaka yeye. Unaona, mimi tulikuwa tuna pajama kipindi hicho, lakini kwa wakati huo sikuwa nayo. Basi akawa amesema kwamba itakapofika Jumapili twende tukanunue pajama. Sasa ndugu mtangazaji, Tarime kwa wakati huo, kwa miaka hiyo, sijui leo, ya kwa wakati huo kila Jumapili ilikuwa ni soko, walikuwa wanaita soko gulio, kulikuwa kuna gulio. Yes, watu wafanya biashara wengi tu, wengine kutoka mpaka Kenya, wengine kutoka maeneo ya huko walipokuwa wanatoka vijijini, wanaleta biashara zao pale, ndizi, viazi, na ilikuwa ni siku ya soko na mitumba mingi ilikuwa inauzwa sana siku hiyo. Na ili eneo ambalo lilikuwa linafanyika soko ilikuwa, sikumbuki vizuri jina lake kwa sababu ni muda mrefu, lakini ilikuwa ni nyuma ya jengo la CCM la wilaya. Kwa nyuma pale kwa kuna uwanja, nadhani walikuwa wanaita uwanja wa Mwenge, kitu kama hicho. Yes. Maana nakumbuka hata kipindi tunasoma pale shule ya msingi Sabasaba, ilipokuwa ikifanyika michezo ya UMITASHUMITA, kina dada walikuwa wanaenda kwenye hivyo viwanja, kulikuwa kuna uwanja wa kina dada kwa ajili ya netball. Kwa hiyo ndio walikuwa wanaenda kuchezea hapo viwanjani sasa. Sasa
Hiyo sehemu ambako inafanyika gulio
ya hiyo sehemu ambayo inafanyika gulio kila Jumapili kwa inafanyika pale. Basi Jumapili moja kweli Jumapili ilifika vizuri, tukatoka kule nyumbani Bomani tulipokuwa tunaishi, na wakati huo kwa kipindi hicho kulikuwa hamna boda boda. Kwa hiyo kutembea ilikuwa ni jambo la kawaida sana, umbali mrefu mnatembea tu, kwa kuna shida. Kwa hiyo tukatembea kweli, tukaenda mpaka pale kwenye hivyo viwanja kwa ajili ya kwenda kununua hizo pajama kwa sababu hazikuwepo. Ya tulifanikiwa kufika pale sokoni, tukatafuta hizo pajama. Haikuwa kazi rahisi kuzipata. Ilikuwa ni kazi ngumu kwa sababu ukitaka kuna mtu ambaye tulipata kwake alikuwa anaziuza. Lakini kina dada wao ziliwatosha, lakini mimi ya kwangu ilikuwa ni kubwa. Kwa kipindi kile bado nilikuwa na mwili mdogo.
na zinatakiwa nyeupe,
Na zinatakiwa nyeupe, yani nyeupe sio na doa. Basi tulivyopata, mimi ya kwangu akawa amemwambia dada nisijali, nisiwe na shida kwa sababu itapunguzwa tu, maadamu tumeipata ni nyeupe, nisiwe na shida. Basi tumefika hapo nyumbani, baadaye tukawa tumemaliza kuchukua hizo nani hizo pajama, nguo za kulalia zile nyepesi.
yani nguo za kulalia
Hatukuchukua hiyo tu, tulichukua pia na vinguo vingine vya mitumba kwa ajili ya kuvaa. Yes, kwa hiyo baadaye tukawa tunarudi tu nyumbani, tulitembea tu. Kwa wenyeji wa Tarime nafikiri wanajua umbali wa kutoka pale napopazungumza hapo sokoni mpaka Bomani. Ilikuwa ni mbali, sio mchezo. Lakini kwa sababu ya kipindi kile tulikuwa tuna uwezo tu wa kutembea taratibu, mnapiga story, ilikuwa ni jirani. Kwa hiyo tukatembea, baadaye tukarudi nyumbani. Basi siku zikasogea kidogo, mwezi huo sasa, siku zikasogea kidogo, ilipofika, kwa sababu alikuwa ametuambia kwamba wangekuja mwisho wa mwezi. Sasa au ndugu zake.
au ndugu zake.
Ilipofika karibu na mwisho wa mwezi kuisha, nakumbuka siku hiyo ilikuwa katikati ya wiki. Ndugu mtangazaji, ilipikwa pilau siku hiyo ambayo sijawahi kushuhudia. Sasa leo sijui ndio leo wanaita biliani, lakini biliani na pilau ya kipindi kile hiyo naiona kama ni tofauti. Yule dada alitupikia pilau ambayo ilikuwa ni kama nyekundu, ni tamu, sijawahi kula sehemu nyingine. Hiyo pilau sijawahi kuiona mahala pengine, sijawahi kula mahala pengine. Sasa pale nyumbani tulikuwa tuna utaratibu wa kila Jumapili, yani kila siku kwa kuna utaratibu wa vyakula, yani kila siku ilikuwa na vyakula vyake. Yes. Unaweza kukuta kuna siku tunakula ndizi na nyama, kuna siku mnakula wali na nini, ugali.
Kichuli hakikosekani. Maana Tarime kule kichuli si ndio chenyewe.
Kichuli kwa pale nyumbani tulikuwa maana kichuli kilikuwa kuna wataalamu wanakitengeneza. Ya kichuli kwa pale nyumbani tulikuwa hatupiki kwa sababu mpaka labda uende kwenye mahoteli huko ndo unakipata watu ambao walikuwa ni wataalamu wanatengeneza. Lakini kichuli kilikuwepo kwenye kipindi hicho ya Tarime walikuwa wanatengeneza vizuri tu. Basi ndo ikawa hivyo sasa. Siku hiyo imepikwa pilau, pilau kweli. Sasa nikawa najiuliza, ili pilau leo limepikwa na sio Jumapili, kambo kawaida nishazoea kwamba Jumapili tunakula pilau, ni kwa sababu zipi? Lakini sikutaka kuuliza kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda pilau. Kwa hiyo kimoyo moyo nikasema ya sasa hapa leo wamenikamata vizuri. Kwa hiyo tukala siku hiyo kweli, mchana ule tukala vizuri na nini. Siku hiyo sasa wazazi wake ndo hao wazazi wake ndo walikuwa wanakuja ndugu zake. Basi tumekaa pale usiku ukaingia kama kawaida. Mipa jamaa yangu akawa amenipunguzia, amenitosha. Basi aliyetaka kwenda kuoga alichukua sabuni yake akaenda kuogea. Na mpaka madada siku hiyo wako hapo nyumbani nilielewa kabisa hawako kwenye siku zao, kwa sababu angekuwa kwenye siku zao zile za hedhi wasingekuwepo, kwa sababu walipewa masharti kwamba hawakupaswa kuwepo. Basi siku hiyo usiku ukafika. Ilifika mida kama ya saa, ilikuwa kama saa 4 usiku. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, hao wageni ni wageni wa aina gani? Kwa sababu wageni wote ambao mimi nawapokea, tulishawapokea pale na wazee wakiwepo, ni wageni ambao walikuwa wanakuja nyumbani mchana. Ikizidi sana basi labda ni saa 10, saa 11 wageni wamefika. Sasa nilikuwa najiuliza, hao wageni wanaokuja usiku wanatoka wapi? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili nilikuwa najiuliza ni kwamba mbona sijawahi kuona hata siku moja amepiga simu au muda huo anawapigia simu kwamba baba mmefika wapi au mama mmefika wapi, mnielekeze maeneo mliofika, niwaambie labda teksi je wachukue. Lakini sikuona. Na kipindi kile, ndugu mtangazaji, simu zilizokuwepo ni zile simu za mezani. Ya mtu aliyekuwa na simu ya mkononi huenda sikuwahi kuona, lakini wengi labda walikuwa ni matajiri, na kipindi kile tulikuwa tunaziita miche ya sabuni. Mtu akiwa nayo ni ndefu ndefu na ya mamotolalo yale makubwa
Motorola lile. Konge.
ya mkonge. Basi sisi tulikuwa tuna simu ya mezani tu zile. Basi ikafika saa 4, mimi nikawa kama nimepitiwa na usingizi. Ilipofika kama mida ya saa 6 hivi, ndugu mtangazaji, nisikie kishindo kikubwa juu ya bati. Kishindo kikubwa kweli, yani juu ya bati, mpaka nikashtuka. Nikasema hiki ni nini? Baadaye alituita. Tulianza kusikia sasa, kwa sababu dada zangu pia walikuwa kwenye vyumba vyao kule na kila mtu alikuwa sehemu yake. Baadaye tulianza kusikia sauti kwenye chumba sasa kile cha dada huyo wa kazi ambacho alikuwa anakaa na dada yangu ambaye mimi namfuata. Tukasikia sauti inatuita. Basi ikabidi twende. Sasa labda niseme kitu hapa ndugu mtangazaji.
Hiyo sauti ilikuwa ikitokea wapi?
Hiyo sauti ilikuwa inatokea kwenye chumba hicho cha huyu mdada wa kazi ambacho alikuwa analala na dada yangu nilikuwa namfuata mimi. Sasa labda niseme kitu hapa. Kuna kitu nimekiruka. Pale nyumbani tulikuwa tuna mlinzi. Yule mlinzi alikuwa tunamuita, alikuwa anaitwa Muniko, ndio jina lake. Bwana Muniko, mzee, tulikuwa tunamuita mzee Muniko. Ni majina ya Kikuria hayo. Sasa huyu mzee kwanza alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaelewa lugha kama 3 au 4. Alikuwa anaongea Kifaransa, alikuwa anaongea Kireno, alikuwa anaongea na Kijerumani na Kikuria kwa ufasaha kabisa yani. Yaani ninaposema kwa ufasaha, zile lugha na Kiingereza. Kwa hiyo zilikuwa ni lugha ambazo alikuwa anaziongea kwa ufasaha kabisa. Unaona? Sasa nakumbuka kipindi cha nyuma niliwahi kumuuliza mama, mama akaniambia huyu jamaa historia yake ni kwamba aliwahi kusoma sana na amesoma sana na alifanya fanya kazi kwenye mashirika haya, anaongea hizo lugha na nini. Sasa baadaye inaonekana kama walimchezea kitu kama hicho. Ya. Sasa huyo mzee ndo akawa alikuwa pale, mama amemwajiri kama mlinzi. Yes. Unaona. Basi nakumbuka kuna siku moja huyu mfanyakazi, huyu dada wa kazi, labda niseme alikuwa anaitwa Ashura. Yes, alikuwa anaitwa Ashura. Na alimwambia dada siku moja kabla ya wazazi wake hawajaja, alimpa taarifa dada, akamwambia hivi kwamba siku wazazi wake watakapokuja sasa. Yeye alikuwa anasema ni ndugu zake, lakini baadaye tulielewa ni wazazi wake kwa sababu alisema wao. Akasema kwamba siku hiyo huyu mlinzi wetu sasa, huyu mzee Muniko, Hapaswi alewe, yani hapaswi anywe pombe, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akija pale nyumbani amelewa pombe. Ya, alikuwa analewa pombe lakini alikuwa ni yuko vizuri tu, huwezi kumuona anayumba, lakini mtu ambaye alikuwa analewa pombe. Basi akawa amemwambia. Sasa sister nakumbuka alienda akamueleza yule mzee Mniko kabla hata wazazi wake hawajaje. Akamwambia, akampa yale maelekezo aliyopewa na huyu mfanyakazi wetu dada Ashura. Akamueleza pale vizuri. Lakini huyu mzee kidogo alikuwa ni mtata. Akamwambia sister, huyu mtu anataka kunipangia masharti, asiniletee masharti hapa. Hayo masharti ayapeleke huko kwao, sio hapa. Yaani anataka nipangie maisha yangu mimi namna ya kufanya. Mbona miaka yote nakuja hapa na kunywa pombe na mama yenu hajawahi kuniambia? Yaani yeye ananiambia akiwa kama nani? Kwa hivyo yule mzee kidogo hakuelewa. Basi siku zikasogea, ndo kama hivyo ninavyokuambia, tulikuwa tumeenda kufanya hayo hizo shopping za hivyo, hayo mavazi na nini. Sasa siku ambayo
Ndugu zake wamekuja sasa.
ndugu zake sasa wamekuja, hatukujua sisi kilichompata yule mzee kule, kwa sababu yule mzee alikuwa ni mbishi na siku hiyo alikuja amekunywa pombe. Basi tukaendelea siku hiyo, tulikuwa tumesikia sasa hiyo sauti ikawa imetuita kule ndani. Tulipoingia sasa kufungua kile chumba, tulikuta yule dada amelala akiwa amekauka, yani amekauka hata hajitikisi, akiwa yani amekauka kau kama samaki mkavu.
Dada yupi sasa?
Huyu dada Ashura, mdada wa kazi, hatukuelewa, lakini sauti tunaisikia. Mimi ndugu mtangazaji, labda nikwambie, hiyo ndo mara yangu ya kwanza kusikia sauti ya mtu anaongea halafu simuoni. Ndio ilikuwa siku hiyo.
Na huyu dada wa kazi sasa alikuwa akilala na dadako?
Alikuwa analala na dada yangu, lakini dada yangu huyu ambaye mimi nilikuwa namfuata hakuwepo mle chumbani, alikuwa na dada huku, dada mkubwa kwenye chumba chake. Kwa hiyo dada yeye alikuwa kule chumbani peke yake, kwa sababu kwa muda huo kila mtu alikuwa anafanya issue zake, alikuwa muda wa kulala, naona wale bado walikuwa wajaenda kulala. Na mimi mpaka muda huo nilikuwa sebleni naangalia TV, lakini nilipitiwa na usingizi. Kwa hiyo nilikuja kushtushwa na huo mshindo uliopiga juu ya bati, sikuelewa ni nini. Kwa hiyo nilikuwa nimeshtuka. Kwa hiyo tulivyokaa kidogo ndio tumesikia sasa sauti ile inatuita kule chumbani. Basi tukasogea kule chumbani, tukaenda kama ninavyokuambia, nikamkuta huyo dada, tulimkuta akiwa amelala, hajitikisi hata kutikisika.
Kakauka kabisa.
Kakauka kabisa kama samaki. Tukaanza kusikia samaki mkavu, yani hatikisiki wala yani amekauka kau kabisa akiwa amelala pale kitandani, amenyosha viungo vyake.
Yaani samaki mkavu.
Basi nikasikia sauti ya kike. Sauti ya kike ikamuita dada yetu mkubwa, ikamwambia sogea, sogea mpaka katikati ya chumba. Kile chumba simame pale katikati kabisa. Sasa kile chumba kilikuwa ni chumba ambacho kina vitanda hivi vya double decker. Ya kuna kitanda kilikuwa cha double decker kwa upande huu wa kushoto na kingine cha double decker upande huu wa kulia.
Yaani double decker kwa maana vitanda ambavyo
Vitanda double decker naposema wale waliosomea shule za boarding wanaelewa. Ya vile vitanda, vitanda vya kupandana vile kama ghorofa.
vitanda vile vya kupandana hivi. Yaani 2 in 1, mbili kwa moja.
Ya 2 kwa 1 kama ghorofa vile.
Mwingine juu, mwingine chini.
Ya mwingine juu mwingine chini. Sasa wakamwambia dada kwamba ile sauti ikamwambia dada simama mpaka kati, yani usimame katikati ya chumba. Ya. Kwa hiyo dada akasimama pale katikati ya chumba. Ile sauti ikaanza kusema kwamba kwanza tunawashukuru kwa kutii masharti. Inaonekana nyinyi ni wanyenyekevu, nyinyi ni watiifu, mmetii haya masharti na tunawapenda sana. Ila sikuja peke yangu, nimekuja na baba yake na Ashura, yani mume wangu. Kwa hiyo sauti ikasema. Baadaye sasa ikaanza kusema sauti ya kiume.
Lakini hao wanaongea hamuwaoni.
Hawa wanaongea ndugu mtangazaji hawaonekani, na ndio maana nakwambia ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kusikia sauti naongea lakini mtu simuoni. Basi
Sauti ya kiume sasa.
sauti ya kiume sasa ikaanza kuongea. Ikaanza pale kumwambia dada yale yale maneno aliyokuwa amemwambia yule hiyo sauti ya kike kwamba sisi tumekuja kumtembeleeni binti yetu, na binti yetu aliwaelezeni kila kitu kilichohitajika, na hatimaye tumekuja na kweli tumekuta mmetii. Sasa kwa sababu wewe ndio mkubwa, wanamwambia sasa dadangu huyo mkubwa, kwa sababu wewe ndio mkubwa, hakikisha yale yote aliyowaambia binti yetu mnayatekeleza. Nyumba zenu, vyumba vyenu viwe visafi wakati wote. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakamwambia dada, Wewe ndiye mkubwa, hakikisha unawasimamia wadogo zako wasivunje utaratibu tulioelekeza au mlioambiwa hapo awali. Jambo la tatu alilomwambia, ikifika Ijumaa ya wiki hii usifanye jambo ambalo aga unalifanya, vinginevyo tutakupoteza. Wakamwambia dada.
Hilo jambo lenyewe hakuliweka wazi.
Hakuliweka wazi. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, huyu mtu, hii sauti namwambia, nikawa na ukakasi kidogo, ni jambo gani hilo ambalo dada yeye ameambiwa asilifanye Ijumaa, na endapo akilifanya litamtia matatani, atapotezwa, kwa maana kwamba atauawa.
Yaani atapotezwa.
Nikakosa majibu. Basi nilikaa nikatulia. Baadaye walivyokuwa wameongea, au kuchukua muda mrefu sana, baadaye walivyoongea wakawa wamemaliza kumuelezea sister yale mambo ambayo yalipaswa ayafanye, wakaondoka, hatukusikia tena zile sauti. Na labda tu nikwambie ndugu mtangazaji, haikuwa hali ya kawaida. Ya, kwa sababu ndo mara ya kwanza na sisi kushuhudia hiyo hali, ilikuwa ni hali ya kutisha kiukweli kwa akili, kwa sababu unapoongea hivi kwa akili ya kawaida mtu anaweza akafikiria ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini ilikuwa ni jambo ambalo si la kawaida. Kusikia sauti mtu anaongea na haumuoni, na sauti yenyewe ni ya vitisho, halikuwa jambo la kawaida hata kidogo. Basi walipomaliza wakawa wameondoka. Sasa wakati wameondoka, yule dada aliamka. Yes, yule dada aliamka, huyo dada yetu Ashura ambaye alikuwa ni mfanyakazi wetu akaamka. Na tukamuuliza, dada Ashura, ni nini kilikuwa kimekupata? Dada Ashura akasema, ni nyinyi ndo mmeniokoa, lakini isingekuwa hivyo nilikuwa nakufa. Na kilichosababisha mimi nisiuawe ni nyinyi tu, lakini sababu ya mimi kukaushwa ni huyu mzee mkorofi niliyemwambia toka mwanzo asinywe pombe, Huyo mlinzi ndo sababu ya mimi mpaka hapa nilipokaushwa.
Ndio huyo mlinzi.
Huyo mlinzi ni mpuuzi kweli, lakini isingekuwa vinginevyo nyinyi nimeamua kurudishwa tena ni kwa sababu ya nyinyi mlitii, ya kuwa watiifu, lakini isingekuwa hivyo, pamoja na hilo swala la mlinzi kunywa pombe, mimi nilikuwa sipo tena na nyinyi, mimi nilikuwa napotezwa.
Kumbe mdada wa kazi hakuwa binadamu wa kawaida.
Hakuwa binadamu wa kawaida. Na huko mbele tutakuja kuona namna ambavyo alipelekea mpaka baba yangu kufa, kwa sababu kuna mambo fulani aliyafanya ya kutisha.